Uchafu wa mazingira shuleni.
Naam, usafi wa mazingira ni nguzo muhimu katika kulinda afya ya wanafunzi na jamii pamoja na kuzuia magonjwa ya kuambukiza. Taasisi za elimu zina nafasi kubwa katika kujenga uelewa wa afya ya umma kwa wanafunzi tangu ngazi za awali. Kutokana na umuhimu huo, wanafunzi wa diploma wa chuo cha Zanzibar School of Health mwaka wa kwanza na wa pili wa kada ya Public Health and Disaster Management walifanya ziara ya kielimu katika shule ya sekondari Mwanakwerekwe C kwa lengo la kutoa elimu kuhusu usafi wa mazingira.
Nafasi ya mwanafunzi wa skuli katika kutunza mazingira, muwe mabalozi wa kutoa elimu kwa wenzenu na katika jamii. Pia mwanafunzi anatakiwa atunze mazingira ya maeneo husika, yani kama hapa skulini kwenu mnatakiwa mfagie, mkifika asubuhi mnatakiwa mfagie, kufagia, kutupa taka sehemu husika.
Hivyo wanafunzi wa Zanzibar School of Health waliwasilisha elimu ili kuongeza uelewa kwa wanafunzi kuhusu dhana ya usafi wa mazingira, ikiwemo usimamizi sahihi wa taka, usafi wa vyoo, matumizi wa maji safi na salama na kadhalika.
Uchafu wa mazingira shuleni ni ile hali ya kuwa na kuwepo kwa takataka, uchafu kama vile mfano plastiki au sehemu za chooni, mtu kaenda kufanya haja akashindwa kusafisha, kukawa na harufu, husababisha madhara. Mazingira yasiyo safi yanaweza kuathiri afya ya wanafunzi au wafanyakazi wa hapa shuleni.
Ziara hii inaonyesha umuhimu wa mafunzo kwa vitendo katika kuwaandaa wanafunzi wa Public Health and Disaster Management kuwa wataalamu wenye uwezo na kuunganisha nadharia na utekelezaji katika jamii. Naye mwalimu wa somo la Fundamental of Health Promotion alikuwa na machache ya kuzungumza kuhusiana na ziara hiyo ya kielimu.
Kwa majina naitwa Salum Said Hafidh, ni mwalimu kutoka Zanzibar School of Health, idara ya Emergency and Safety. Leo tumeweza kuwasili hapa katika skuli ya sekondari ya Mwanakwerekwe C kwa ajili ya kuja kutoa elimu ya afya kuhusiana na usafi wa mazingira kwa wanafunzi wa Form 1 na Form 3. Kile tulichokuja kukitoa kukifikisha kwa wanafunzi hawa wamekipokea kwa mikono miwili na watakuwa ni mabalozi wazuri kwa ajili ya kwenda kuwafunza wenzao wadogo huko ndani. Karibu sana uje usome Zanzibar School of Health, chuo bora cha afya.
Na baadaye mwanafunzi wa shule ya sekondari Mwanakwerekwe C alitoa maneno ya shukrani kuhusu ziara hiyo ya kielimu, akielezea umuhimu wa usafi wa mazingira ambao ameupata kutoka kwa wanafunzi wa Zanzibar School of Health.
Majina naitwa Firdaus Said Hamisi, natokea skuli ya Mwanakwerekwe C. Leo tumetembelewa na wanafunzi kutoka Zanzibar School of Health, wamekuja hapa kutufundisha kutunza mazingira na kuyahifadhi mazingira. Tunashukuru sana kwa kuja kutuelewesha na kutufundisha kuhusu mazingira kutoka nje ya skuli na ndani ya skuli. Sisi tunapelekea kwenda kuwafundisha watu wa nje na ndani zaidi, ili waelewe kuhusu maana ya mazingira ni muhimu kwa binadamu. Asanteni sana na nakaribisha shuleni.
Safari hii ya kielimu ni kielelezo cha mchango wa elimu ya afya ya umma katika kukuza jamii yenye uelewa, kinga dhidi ya magonjwa na mazingira salama kwa maendeleo endelevu. Na makala hii imeandaliwa na kusomwa kwako na Sanka D Promoter.